Maybe you are using a term, maybe na sisi tunatumia another term, but the meaning the same. So ukisema ufalme wa Mungu ama ufalme wa mbinguni unamaanisha nini?
Wacha isome irudie, pengine utaelewa.
Wewe hatuendi hivyo, mpe kwa mic.
Ufalme na
Nauliza hivi, hatuja kwa Kizungu, tunarudi Kiswahili. Amehubiri ni ufalme wa nini?
Ufalme wa mbinguni.
Nini maana yake?
Ufalme ni government.
Kwa hivyo unaingia government ya Mungu.
Oh, nikusaidie kuelewa.
Sasa
Somee katika ngoja katika Wafilipi 3:20.
wewe, hatuendi hivyo, hatuendi hivyo.
Sasa
Nini subiri kidogo.
maandiko hautaki
Nini maana ya ufalme wa mbinguni?
utawala wa Mungu.
Haya, nipe andiko inasema ufalme wa mbinguni maana yake ni utawala. Leta.
Ni kuonyesha andiko linasema nini?
Inasema ufalme maana yake utawala.
Ndio nakwambia ndugu yangu, if you are running away, if you are running away, everybody anaweza ona.
Ufalme wa mbinguni maana yake ni utawala. Hebu peana huko, peana.
Mimi nauliza Waislamu wanaingiaje kwa ufalme wa Mungu?
Peana huko, peana huko. Peana huko. Hebu peana, hatuingii ufalme wa Mungu. Peana huko.
Oh, ni sawa, tunaenda jehanamu
Peana huko. Unasema unaenda kwa ufalme wa Mungu na you cannot explain maana ya ufalme wa mbinguni. You cannot. Unaendaje mahali hata hujui maana yake? Utaenda hebu 7:40 Qurani. Soma 7:40 Qurani.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje?
Hakika wale wanaozikadhibisha aya zetu
Hakika wanaozikadhibisha, wanaokataa aya zetu
na kuzifanyia kiburi,
na kuzifanyia kiburi, hawataki kuzifuata,
hawataki kuzifuata, hawatafunguliwa milango ya mbingu,
hawatafunguliwa milango ya mbinguni.
wala hawataingia peponi.
Mpe. Tumeambiwa peponi iko wapi?
mbinguni.
Na ufalme wa Mungu iko wapi?
Sasa ni sawa.
Wewe iko wapi?
Si tuongee tu kwa heshima. Sasa hii ufalme wa mbinguni kulingana na Yesu.
Mpe arudie, mpe arudie.
Ngoja si tuongee, we are talking.
Hatubishani, mpe arudie, mpe arudie.
Sasa ndugu yangu, why are you scared?
Mpe arudie, sio scared, mpe arudie.
Please speak.
Peana hebu. Hebu sikiza aya, sikiza aya kwanza.
John chapter 3.
Unijibu, mimi nakuhoji na aya, siendi kwa Yesu, na kuhoji kwa aya. Nimekuuliza nini maana ya ufalme wa mbinguni? Haujanieleza, mara unasema ni government, mara unasema ni county ya Mungu, sijui nini. Umetoa wapi hiyo maneno yote wewe? Na huwezi hata explain maana yake. Sasa mimi nimekupa aya ina explain ufalme wa mbinguni huko mbinguni ni nini. Sikiza sasa aya.
Hakika wale wanaozikadhibisha aya zetu
Wanaozikadhibisha aya zetu
na kuzifanyia kiburi, hawataki kuzifuata,
na kuzifanyia kiburi kama Abu Jahl, hataki kufuata,
hawatafunguliwa milango ya mbingu,
hawatafunguliwa milango ya mbingu. Ufalme wa mbinguni, hiyo milango ya mbingu haitafunguliwa kwao. Endelea.
wala hawataingia peponi.
Wala oh, huko mbinguni ndo kusema ufalme wa mbinguni, maana yake umeshindwa kueleza ni wewe. Mimi narudia tena, kwa mujibu wa hii aya hawatafunguliwa nini? Mpe, hawatafunguliwa nini?
Hawatafunguliwa milango ya peponi ya mbinguni.
Mbinguni, ambayo inamaanisha ni nini
Kwa hivyo Waislamu wanaenda mbinguni. Peponi.
hapa kwa hii aya? Peponi iko wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Na wewe umesema unaenda wapi?
Sasa ungesikia, si ungesikia yangu.
Ngoja, na wewe unaenda wapi?
Why do you close my mouth? Sikiza yangu. John chapter 3 verse 3.
Mpe asome. Na akitoa aya moja iseme Wakristo wanaenda ufalme wa mbinguni, leo nakuwa Mkristo. Aya moja tu katika Biblia iseme tu Wakristo wataingia ufalme wa mbinguni, atoe tu, leo nakuwa Mkristo. Mimi nitakupa aya inasema Waislamu wataingia peponi. Mimi nitatoa the word Waislamu iende pamoja na peponi. The word Waislamu ina fall same sentence na the word peponi. Katika Biblia the word wa Kristo haijawahi kufall same line na the word ufalme wa mbinguni, haijawahi abadan. The word wa Kristo haijawahi kukaa sentence moja pamoja na peponi ama paradiso, hakuna. Akitoa leo na kuwa Mkristo. Soma hiyo aya na unisomea 43:68 Qurani. Soma aya yake kwanza, soma aya yake kwanza.
Inasema maneno, inasema kitabu kisichokuwa na bismillahi wala audhu billah.
Iseme Wakristo mbinguni. Inasemaje?
Inasema hivi, Yesu akajibu akamwambia, amina amina nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Ehe. Akamwambiaje? Naam. Haya, tulia.
Nikodemo anasema hadi 5.
Tulia kidogo. Enda mpaka 5. Haya, soma.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Ehe. Ehe.
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili ya kuzaliwa?
Endelea.
Yesu akajibu, amina amina nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Ehe. Naam. Tulia kidogo, tulia tulia, usimpe mic. 43:68 Qurani. Tunaenda kwa point direct. Hii mambo ya kuzunguka, sijui mwingine aingizwe ndani ya maji, mwingine atolewe ndani ya maji, mwingine sijui azaliwe, mwingine asizaliwe, hatuendi. Tunaenda direct kwa point. Je, Waislamu wataingia peponi? Tukishapata Waislamu wanaingia peponi, tutafute sasa kama Wakristo wataingia huko. Soma haya 43:68 Qurani
43 inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
inasemaje?
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Sikiliza vizuri. Enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
wala hamtahuzunika.
wala huzuni haitawapata.
Waja wangu,
Sikiliza vizuri wewe Abu Jahl, sikiliza vizuri hapo. Waja wangu, ehe,
waja wangu ambao waliziamini aya zetu
waja wangu ambao waliziamini aya zetu,
na walikuwa Waislamu kamili, na walikuwa Waislamu kamili,
ati nini? Walikuwa Waislamu kamili.
ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo
Wapi? Ehe, na mtafanywaje? Imetajwa Waislamu na imetajwa wanaingia wapi?
peponi.
Mimi leo njoo unipige viboko 100 hapa. Ukitoa aya moja, Wakristo wanaingia peponi, au Wakristo wanaingia ufalme wa mbinguni, au Wakristo wanaingia paradiso. Aya ngapi? Moja. Atoe, mpe, toa.
Yesu amesema hivi.
Asitaki Yesu, toa wewe.
Si nimetoa aya na sijaeleza hata inasemaje?
Usieleze maelezo kanisani.
Sasa hata nitoa ingine nitaeleza.
Hapa hakuna kueleza, ni aya iseme.
Sio umeeleza.
Mimi sijaeleza, mimi sijaeleza aya, hakuna kueleza.
Wewe mwenyewe umeeleza. Tulia nieleze. Why are you scared?
Mpe msomaji, mpe msomaji, mpe msomaji, mpe, narudi kwako, mpe, mpe, narudi kwako, peana huko, peana.
Kwa nini unaogopa? Basi somee katika 6:20.
Soma aya, sielezi na nanyamaza, hata maiki lazima tuone kama inaeleweka ieleweki. Soma aya, si explain chochote. Aya ni self explanatory, imejieleza. Mimi siongezi maneno yangu. Wewe ndo kuingia tena lazima utafute explanation, kwa sababu hakuna 43:68.
Shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika.
Soma.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi,
Ati walikuwa nani? Endelea. Ehe, tulia. Imesema Waislamu ingieni wapi?
peponi.
Ni mimi nime-explain ama ni aya imesema?
Aya hakuna
Kuna kitu nime-explain? Hakuna kitu nime-explain. Aya imesema Waislamu ingieni peponi. Sasa nipe aya moja bila explanation. Inasema Wakristo ingieni peponi ama Wakristo ingieni ufalme wa mbinguni. Akitoa na kuwa Mkristo saa hii, mpe bila explanation, toa.
Amin, nitasoma.
Usisome.
Si aya naisoma tu.
Usimfute msomaji.
Sinaisoma.
Hausomi, mpe msomaji asome.
Yeye akajibu akamwambia, amina amina nakwambia.
Peana huko. Peana huko.
Mbona, why are you frustrated?
Usimfute kazi. Mpe msomaji.
Why are you scared? You are a man, you are a Muslim, scared.
Mpe asome. Haya. Hata ukipata Qur'ani hapa lazima upate Qur'ani.
Hata kusoma Bible sio soma. I cannot even read.
Mpe asome. Mpe asome.
Mbona unaogopa?
Mpe akusomee, tunakurudishia mic.
Na kipara.
Msomee andiko yake. Utakasirika mpaka mwisho. Hapo mimi nitakubana mpaka dakika ya mwisho. Hakeeniyo hadagaalo waa ku qabanaa. Same sama. Hakeeno ayadda heesta Kristaan jannay gelayaan. Same sama.
sawa.
Ma hayo, ma keeni karo. Carar ha keeno, gaal maahano. Ha soo saaro saa hii. Soma andiko yake.
Yesu akajibu akamwambia, amina amina nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amina amina nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Tulia. Nani amesikia Wakristo ingieni janna? Mtu mmoja tu anionyeshe mkono. Nani amesikia inasema Wakristo ingieni peponi?
Hamna, labda Buddha.
Nani amesikia? Haya, nipe andiko ya pili. Hii imebounce. Tumerudisha kwa resender. Tumeresend kwa sender. Leta aya nyingine fresh. Hata ukitaka andiko wewe saa hii. Iseme Wakristo ingieni peponi. Leta.
ANWAR. Yesu anasema mtu, asemi Mkristo.
Oh, kumbe hakuna aya inasema Mkristo.
Anasema mtu. For example, wewe ngoja.
Islam takbir! Waislamu takbir!
Niongee.
Tulia wewe bwana.
Aya inasema Wakristo ingieni peponi, iko hakuna?
Angalia. Ni Waislamu peke yao wanataka kuingia peponi.
Peke yao, hakuna mwingine.
Peke yao.
Ni haramu janna kwa mtu asiyekuwa Muislamu. Ushahidi 40 40, mpe atoa ushahidi 40 40 Qurani.
Tusome.
Ni haramu, ni kama banki kwa polisi. Mtu si Muislamu aingie peponi. Hey, hiyo hata haiwezekani, is impossible. Haiwezekani mtu si Muislamu kuingia peponi. Soma 40 40 Qurani.
Inasema ni baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Kama ni possible, leta aya inasema Wakristo ingieni peponi. Soma 40 40.
Inasema ni afanyaye ubaya
Inasemaje? Sikilizeni vizuri hapo. Afanyaye ubaya, ehe,
atalipwa ila sawa na huo uovu wake,
hata lipo ila sawa na huo uovu wake.
na afanyaye wema
Sasa imeanza afanyaye mema
akiwa mwanaume
akiwa mwanaume, akifanya mema ni mwanaume na mwanamke, sharti ni gani?
au mwanamke, naye
Naye ni nani?
ni Muislamu,
Sharti uwe Muislamu kama unataka kufanya mema ya kukupeleka peponi.
basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Basi ukiwa Muislamu, ehe, tulia. Shuruti ya kuingia janna ni kuwa nani? Muislamu, ndo uingie.
Muislamu
Ukifanya mema na wewe si Muislamu ni habaan manthura, Allah hakulipi chochote isipokuwa unaenda jahannam.
hawa mansura.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya tauhid. Haujasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, haujasema. Mimi narudi kwa swali yangu mpaka huyu apate jasho, sitoki hapo. Nipe aya moja ndani ya Biblia yenu inasema Wakristo ingieni peponi. Mpe, toa.
Aya ya pili ndio hii.
Iko hakuna?
Unajua, ngoja, ngoja kidogo.
Iko hakuna?
Ngoja, wewe unaeleza, mimi nikitaka kuongea umeeleza.
Mimi sijaeleza kitu,
Kwani ukiongea hapa yote sio haya inasoma.
mimi nimeeleza kitu. Haya, mpe, mpe arudie, kama nimeeleza usikie, mpe arudie.
Ngoja, ngoja. Nisomeje? Usikize ndugu yangu.
Sisikizi, mpe arudie. Abu Jahal atasikizwa nini?
Hii ni discussion hapa.
Mpe arudie, tunarudi kwako, mpe arudie.
Kwa nini una wasiwasi na wewe ni Muislamu?
Mpe arudie andiko, mpe arudie andiko, rudia andiko, mpe andiko, arudie andiko.
Somee Yohana.
Rudia andiko na si explain. Aya ndio imeweka sharti lazima uwe Muislamu, si maneno yangu. Rudia aya, atoe aya yake sasa ya kusema Wakristo ingieni peponi. Short and clear. Soma andiko, si explain.
Inasema ni baada audhu billahi minash shaitani rajim,
Mimi hata nanyamaza, sifafanui, na nyamaza. Soma.
afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwana naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Aya ni Muislamu. Ehe. Ehe. Kumbe sharti ya kuingia peponi lazima uwe Muislamu. Sina shida na hiyo aya, sina shida na aya ya Qur'ani. Nipe andiko moja kwa Biblia yako iseme Wakristo ingieni peponi. Mpe ajibu,
Somee katika Yohana 3 anzia 16 17.
mpe asome. Iseme tu Wakristo ingieni peponi basi.
Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele.
Mimi hata namaliza mkutano, tunafunga na kuwa Mkristo, tunaenda church. Ukikosa njoo silimu tuende Janna.
Mungu hakumtoa mwana ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe na yeye.
Ukikataa kusilimu baki jahannam.
Haya.
Shida iko wapi? There are only two ways. A highway to Jahannam or a soft way to Jannah.
Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele.
Choose. Choice ni upon you. Sisi hatukusumbui maswali, lakini utajibu tu. Soma iseme Wakristo ingieni peponi.
Haya,
Wao wenyewe wanajadili, wanasema hii peponi sio yetu, ya Waislamu wenyewe hapo hapo. Alex anambia hii peponi sio yetu hii. Abu Jahal anasema hapana, ni yetu.
Inasema
Haya, toeni kama ni yetu.
soma mwalimu.
Soma hiyo.
Jinsi hii
kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee,
Mungu hata ili bali
Naam.
bali awe na uzima wa milele.
Atulia.
Mungu wangu hakumtuma
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
bali uokolewe kwa yeye.
Tulia.
Mpe.
Nani amesikia neno Wakristo ingieni peponi? Nani amesikia?
Anasema nisome la
Ayatul Kursi.
Aenda hiyo ingine pia. Hii ya kwanza imebounce. Hii sasa ni ya tatu sasa. Hii imebounce, haijasema Wakristo ingieni peponi. Haya, enda hiyo ingine, anasema Biblia yote utamaliza na utapata yote utamaliza kalas, na hakuna mahali nasema Wakristo ingieni peponi, hakuna. Msomee hiyo ingine.
Inasema amwaminie Mwana
Ehe, amwaminie mwana.
Aya, uzima wa milele
yuna uzima wa milele, asiyemwamini Mwana
Ehe,
yuko na hasara.
hataona uzima, bali ghadhabu ya
tulia kwanza,
17:3.
Mungu.
tulia. Nani amesikia Mkristo ingia peponi? Mimi nimeuliza masala ya kuaminiana na mwana. Mimi sijauliza nani ameamini mwana ya nani. Siko mambo ya mwana na kuaminiana. Nazungumza kuhusu specific community. Inasema Wakristo ingieni peponi. Wapi inasema Wakristo ingieni peponi? Mimi nimeuliza masala ya mwana.
ANWAR, sikiza. Pepo, ndio uingie pepo, nisomee Qur'an 47:15. Twende na wewe.
Waislamu takbir! Allah! Waislamu takbir! Rudia hiyo andiko uliyosoma wewe Yohana 3:10 na ngapi? 36. Funga Qur'ani, kwani mimi ni Qur'ani ni ya Wakristo? Si kitabu yenu ni Biblia? Na kwani Wakristo kuingia tena lazima watafute kwa Qur'ani? Toa kwa Biblia yako wapi Wakristo wanaingia peponi? Rudia andiko. Toa aya Wakristo ingieni peponi. Shida iko wapi? Very simple question. Biblia hiyo hapo, hata sio moja. Tumekufanyia bonus, tumekuletea Biblia tano tofauti. 5 different type Bible on the table. 5 different Bible. Soma ile unataka. Iseme tu Wakristo ingieni peponi. Simple. Soma aya.
Sa Qurani si yako, niseme Qurani
Yohana yake ile ulisoma. Rudia Qur'ani, wacha nayo.
si
Funga Qur'ani, kwani yeye ni Muislamu? Wewe ni Abu Jahl, soma kitabu ya Abu Jahl. Kwani unasoma kitabu ya Waislamu? Soma hiyo. Soma andiko.
3:36.
Inasemaje?
Amwamini Mwana yuna uzima wa milele,
Aya. Amwamini nini?
Mwana
Amwaminie mwana yule uzima wa milele.
yuna uzima wa milele, asiyemwamini Mwana hataona uzima.
Hata uzima wa milele.
Tulia. Nani amesikia Wakristo ingieni peponi? Nani amesikia Wakristo ingieni peponi? Wewe leta andiko Abu Jahl inasema Wakristo ingieni peponi. Mpe. Toa andiko.
Ndugu yangu, peponi ni kwa malaya. Anza proof. Kwa malaya na Warembo. Anza proof. Qur'an 47 47:15.
Mpe, mpatie.
Peponi kwa malaya. Mahali ya hurulaini.
Mpatie. Amesema peponi ni kwa kina nani? Malaya. Luka 23:43. Soma sasa.
Luka
Luka 23:43.
21:31. Mathayo.
Yesu mwenyewe yuko peponi, utuambie hiyo. Peana Biblia huko. Yesu yuko peponi. Soma kwa simu mwalimu. Luka 23:43. Yesu yuko peponi. Tuambie kama ni malaya namba 1.
40 na ngapi?
23:43.
23 43 inasema hivi
43. Inasemaje? Tulia Abu Jahal. Nasoma andiko. Waislamu takbir. Mungu wa haya Kiislamu yatenekelea. Jangani haya manu. Kama haya ya haya jana Islamu haya. Jangani Yesu haya. Jangani Mungu wa haya ya na Hiyo basi.
inasema hivi 43.
Inasemaje?
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
Usiku wa leo,
Yesu akamwambia,
wewe sikiliza Yesu. Yesu akamwambia,
usiku wa leo,
amina amina nakwambia,
amina amina nakwambia,
amina amina nakwambia, leo hii,
hivi Yesu nakwambia, leo hii,
leo hii ndio
leo hii, leo hii utakuwa pamoja nami peponi.
leo hii wapi? Tulia. Yesu yuko wapi? Peponi. Na umesema peponi ni kwa kina malaya. Haya, tuambie Yesu ni malaya namba ngapi? Mpe. Waislamu sasa peana mic huko wewe. Wewe Abu Jahal peana mic. Peana mic huko.
Pepo ya Mwenyezi Mungu iko hivi.
Peana huko. Wewe peana huko, peana huko.
Nikusomee.
Peana mic wewe. Amesema kusema. Lakini ajabu Yesu yuko peponi. Sasa si umtoe Yesu huko peponi ndo asikuwe hiyo kundi. Yesu mwenyewe yuko peponi. Tena yuko pepo namba ngapi? Kitabu wa Korinto wa kwanza 12:3. Yuko jana namba 3. Soma hiyo.
Wakorintho wangapi?
12:3 na kutolea mpaka namba ya mlango ya janna Yesu yuko ndani.
Wakorintho wangapi mwalimu?
Wakorintho wa kwanza 12:3.
12:3 inasema hivi kwa wale walioandika 12:3, mwajua kuwa mlipokuwa watu wa mataifa.
Anzia 2. Ehe. Anzia 2. Ehe. Hapana, Biblia gani unasoma?
Wakorintho wa kwanza 12,
Usomo wa pili.
Wakorintho wa pili
12 anzia 3, anzia 2.
12. Namjua mtu mmoja,
Sikiliza vizuri, namjua mtu mmoja. Endelea.
namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua.
Kuna mtu mmoja namjua. Ehe. Endelea. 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 Mungu anajua.
Mtu
Mtu huyo Yesu.
huyo alinyakuliwa juu, alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu.
Wapi? Ehe. Yesu alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Endelea.
Nami namjua mtu huyo kwamba alikuwa katika mwili sijui,
Mimi namjua mtu huyo kwamba alikuwa katika mwili sijui.
kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua ya kuwa alinyakuliwa mpaka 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 peponi.
Endelea. Mungu anajua. Wapi? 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 Peponi. Unaona, Yesu anachukuliwa mpaka peponi. Wewe unasema pepo ni ya malaya na walevi. Wewe ndio unasema. Mimi narudia swali yangu ile ile. Swali yangu narudia ile ile. Wapi aya Mkristo ama Wakristo wanaambiwa ingieni peponi? Swali iko pale pale. Mpe next, mpe mtoto wa Abu Jahl sasa. Baba ameshindwa, tunaenda kwa mtoto wake sasa.
Anwar. Anwar.
Haya, mtoto wa Abu Jahl, nisikize kwa makini.
Anwar.
Nisikize mtoto wa Abu Jahl kwa makini.
Nakusikiza.
Nimefinika baba yako, narudi kwako.
Ehe.
Na ukicheza tu na kuzika pia wewe. Kaa chini. Hebu huko nyuma mnyamaze kidogo. Huko huko mnyamaze. Kaa chini kidogo kijana. Unajua baba nishamalizana naye.
Ehe. Eh.
Narudi kwa mtoto wake.
Huwa kabisa.
Mtoto wa Abu Jahl.
Ndio huyu.
Tunaambiwa Yesu amenyanyuliwa mpaka wapi?
Wako si Yesu. Hapo umedanganya.
Mpe arudie.
Wacha arudie ikaje Yesu unisilimishe saa hii.
Mpe arudie. Mpe arudie saa hii. Luka 23:43. Luka 23:43 tusikie kama ni Yesu.
Luka
23:43. 43.
23:43.
Ehe.
Luka 23:43 inasema kwa walioandika, Yesu akamwambia,
Inasemaje? Ehe. Yesu akamwambia, ni nani huyo?
Yesu akamwambia, amina amina nakwambia,
Yesu akasemaje? Ehe. Amin amin nakwambia leo hivi.
leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Ehe. Wapi? Tulia sasa. Tulia kidogo.
Fanya hivi Anwar. Tuende fair, tusi waste time watu wakose kufaidika.
Tulia kidogo. Tulia pesa kidogo. Subiri kidogo.
Anzia tu rudie juu juu.
Subiri kidogo. Angia ngoja kidogo, ngoja kidogo. Yesu anasema utakuwa pamoja na mimi wapi?
Ehe. Peponi.
Kumbe Yesu alikuwa wapi?
Peponi mwake.
Eh?
Mwake.
Nini?
Peponi mwake.
Mpe arudie. Mpe arudie.
Anzia ni mbili.
Sio peponi mwake, mpe arudie andiko tusome.
Tuanzie Anwar, wacha kusoma Biblia kama gazeti.
Hiyo mpe arudie kwanza.
Wacha kusoma Biblia kama gazeti.
Hebu mpe arudie. Asema hivi, asema hivi.
Anzia mbili tu uendelee.
Mpe arudie kwanza andiko. Rudia andiko iseme peponi mwake.
Yesu akamwambia, amina amina nakwambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Ehe. Naam. Eh. Ehe.
Asha.
Sasa hii wake umetoa wapi?
Mwalimu, rudi tu juu mbili tu peke yake.
Haya, haya sawa. Kabla urudi huko juu, kabla urudi juu.
Ehe.
Hii andiko tumesoma, Yesu anasema atakuwa pamoja na huyu mtu wapi?
Peponi.
Kumbe Yesu ako wapi?
Peponi.
Na huyu amesema subiri, subiri, subiri kidogo, subiri, subiri kidogo, subiri kidogo.
Sasa fanya hivi, mwalimu, mbona pahali unataka kushikwa unatoroka?
Sitoroki. Yesu kama yuko peponi, huyu amesema peponi ni kwa kina malaya, sawa?
Peponi ni mara mbili.
Oh, kumbe kuna mbili.
Kuna peponi ya Allah na kuna peponi ya Yesu. Ya Allah hiyo tukisoma Qur'ani, tukisoma Qur'ani hiyo
Subiri, subiri, subiri kidogo. Yenu ni gani? Ya Allah ama ya gani? Yenu.
yetu ni ya Yesu, yake ya Yesu.
Haya, subiri sasa. Sawa, subiri sasa.
Ehe.
Nipe andiko ngapi?
Moja.
Biblia iseme Wakristo wataingia peponi.
Ehe.
Toa.
Hiyo ni ile maandiko ambayo ilikuwa na nimekutoa hapo.
Haya, tulia sasa.
Fanya hivi kwa hii maandiko hii rudi tu 42 Vitu vieleweke, mtu aelewe nini ambayo inafunzwa.
Naam. Haya, peana msomaji. Peana. Peana kidogo, mtoto Abu Jahal. Tulia, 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 peana. Amesema janna ziko mbili, kuna yetu na yao. Yao hajatoa mahali nasema Wakristo ingieni peponi, hakuna. Maana yake yetu ndo mnataka kugawanya, nusu mchukue, nusu tubaki nayo, na haiwezekani. Tutawapatia unless mtoe andiko. Kama hamkutoa 100% janna ni yetu, nyinyi ni 0%. Tafuteni nyote mshikane, kuanzia Boni mtoto wa Abu Jahal, Alex na Abu Jahal mwenyewe, mfanye shura baada ya muhadhara, mtafute andiko inasema Wakristo ingieni peponi. Mkikosa njoni msilimu, mkikosa njoni msilimu. Waislamu takbir.